أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu, mashekhe zangu, maustadhi na maimamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Utatuzi wa migogoro katika jamii yetu ya Kiislamu, hii mada ni nzito sana kwangu mimi, kwa sababu si mada nyepesi, yenyewe sio nyepesi. Sasa kwangu mimi imekuwa nzito zaidi, kwa sababu migogoro ni sehemu au imekuwa kwa masikitiko makubwa kwamba ni sehemu inachukua sehemu kubwa sana ya maisha yetu, hasa sisi tunaoitwa mashehe na maimamu huko mitaani. Sasa hii ni mada ya watu kukaa, sisi wahusika tukae tujadiliane namna gani tutaondosha mizozo hii kwenye jamii yetu ya Kiislamu, lakini hasa ndani ya safu za mashehe na maustadhi na maimamu, kwa sababu kwa bahati mbaya sisi tulitakiwa kuwa sehemu ya utatuzi wa migogoro inayotokea kwenye jamii ya Kiislamu, lakini kwa bahati mbaya sisi tumekuwa wazalishaji wakubwa wa migogoro baina yetu sisi Waislamu, kwa maana kwamba sisi maimamu, mashehe, maustadhi ndio tunaoanzisha wakati mwingine migogoro. Ukiangalia tu kwa yale ambayo tunayashuhudia karibu kila mwaka, sasa hivi tunakaribia nukta moja katika nukta za migogoro ambayo sisi tunaizalisha. Tuko mfungo sita nafikiri, Tayari hii ni sehemu katika zile sehemu za migogoro. Tukimaliza hii, Ramadhani inakuja, nacho ni kituo cha migogoro. Alafu tukimaliza tunakuja kwenye Hija, nacho ni kituo cha migogoro. Lakini ukiangalia migogoro hii inaletwa na wale maamuma tunaoongoza? Hailetwi na maamuma, tunaileta sisi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunapopata fursa kama hivi ya kukaa pamoja, wallahi ni moja katika mambo ambayo tunatakiwa tukae, tutengeneze kama bunge vile, tujadili hii mizozo, vyanzo vyake inakujaje na tunaiondosha vipi. Na wala si mada ya kwamba mtu mmoja aje azungumze namna ya kutatua mizozo alafu aondoke. Hapana, hii ni jambo la sisi kulijadili. Lakini tu mimi niliheshimu viongozi wetu ambao walinipa hii mada, nikasema pote ambaye acha niende tu nikayaseme haya ambayo nayasema sasa hivi, labda itakuwa na mimi nimechangia katika utatuzi wa migogoro ambayo tunaishi nayo. Nafikiri maimamu, maustadhi, mashehe ambao tupo hapa na ambao wako majumbani wanaweza kuchukua hatua kupitia haya ambayo sisi tutayasema hapa insha Allah. Lakini labda kama vitu tu vya kuchagiza, kama shekhe alivyoita ameita sayansi ya kutatua migogoro, kuna vitu ambavyo sisi kama maimamu, mashehe, maustadhi tunatakiwa tuvikumbuke. Ukivikumbuka hivi itakuwa ni hatua moja ya kwenda kwenye utatuzi wa migogoro ambayo inatokea. Kitu cha kwanza wanaita ni shumuliyatul Islam, namna Uislamu na mafundisho yake ulivyokuwa umeenea katika kila kipengele cha maisha ya mwanadamu. Hili lazima tulikumbuke tunapoona mgogoro wowote. Kitu cha kwanza tukumbuke kwamba Uislamu Haujaacha kitu katika maisha ya wanadamu isipokuwa kuna ufumbuzi wake ndani yake. Tukishakumbuka hili, maana yake mgogoro wote ambao uko mbele yetu tunao uwezo wa kuusimamia na kuuondoa na kuutatua, tukauondoa kwenye jamii yetu. Hiki ni kipengele cha kwanza muhimu sana, tunatakiwa tukikumbuke. Lakini pia kipengele hicho kinaenda sambamba na kinafanana na kipengele cha pili ambacho ni kwamba dini ya Uislamu ndani yake kwenye mafundisho yake kuna utatuzi wa kila mgogoro, na si utatuzi tu, bali kuna amri ya utatuzi wa kila mgogoro. Na kipengele hiki kinaungana na kipengele cha tatu na cha mwisho katika hivi ambavyo tunatakiwa tuvikumbuke, ni kujua kwamba migogoro ni sehemu ya maumbile ya wanadamu. Kama migogoro ni sehemu ya maumbile ya wanadamu, maana yake sisi Waislamu pia ni binadamu, kwa hiyo migogoro itakuwepo. Kuna kitu watu wa tauhidi wanatofautisha. Kuna qadar kaunia na qadar shar'iyya. Qadar shar'iyya ni kile ambacho sisi tunatakiwa kukifanya ama kukiacha, na ikiwa tumeamrishwa kukifanya, tukikifanya tutahesabiwa kwa kukifanya, tukikiacha tutahesabiwa kwa kukiacha. Kwa maana tutalaumiwa ama tutasifiwa au tutalipwa mema. Hii inaitwa qadar shar'iyya. Kama vile kuswali, umetakiwa kuswali, halafu Allah akakupa uwezo wa kuswali na uwezo wa kuacha kuswali. Kwa hiyo ukiswali utapewa thawabu, ukiacha kuswali utapewa madhambi. Lakini si ni kadari? Kuswali ni kadari na kuacha pia ni kadari. Kwa nini napewa madhambi? Hii ni kadari shar'iyya. Kadari shar'iyya maana yake wewe umepewa khiari na umepewa uwezo wa kuifanya ama kuiacha. Halafu kuna kadar kaunia. Kadar kaunia ni ile ambayo ni kadari imepangwa itokee, ukitaka itatokea, usitake itatokea, wala huna uwezo wa kuizuia. Hii ikitokea wewe huna madhambi. Kama vile mtu kuvunjika mguu, labda kama utapata madhambi, labda utapata madhambi kwa uzembe pengine utakaoufanya, lakini sio kwa kuvunjika mguu. Kwamba umekwenda kuingiza mguu mkusudi kwenye shimo alafu ukajaribu eti nitavunjika ama vipi, au utapata madhambi kwa hilo. Lakini kwa kule kuvunjika mguu huwezi kupata madhambi. Sasa kutokea migogoro baina ya Waislamu kuna sehemu mbili, kuna kadar kaunia na kuna kadar sharia hapo hapo. Ule mgogoro kupatikana kwenye jamii ni kadar kaunia, hatuna uwezo wa kuizuia. Lakini wewe kuuzusha ule mgogoro, hii ni kadar sharia. Kama wewe utafanya makusudi kuuzusha mgogoro, utapata madhambi wewe kwa kuuzusha, kwa ile mipango yako mpaka ukauzusha ule mgogoro. Na kama hapo nawachanganya, sio?
Hapana, tuko sawa.
Tuko sawa eh? Kwa sababu kuna kufa, kufa ni kadar kaunia, si ndio? Lakini pia inaweza ikawa kadar sharia. Wewe ukiweka mipango ya kumuua mwenzako utapata madhambi. Kwa nini unapanga mipango ya kumuua mwenzako? Hii ni kadar sharia, kwa sababu una uwezo wa kufanya mipango ya kumuua na una uwezo wa kuacha kufanya mipango ya kumuua. Lakini yeye kufa ni kadar kaunia, atakufa tu, atake atakufa, asitake atakufa. Sasa haya tukiyakumbuka, hivi vipengele vitatu tukivikumbuka, tutajua kwamba migogoro kwenye jamii yetu ya Kiislamu lazima itapatikana, kwa sababu kwanza sisi ni binadamu, na kwa sababu ni binadamu, jamii ya kibinadamu lazima migogoro itatokea. Lakini pia tukumbuke kwamba Uislamu umeamrisha kutatua mizozo. Kwa nini Uislamu uamrishe kutatua mizozo? Kwa sababu mizozo itatokea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wa in ta'ifatani minal mu'minina, mtasaidia mahufadhi, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma.
Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu mpaka atuletee tena aya ya kutuamrisha kwamba watu waliovurugana, watu wanaopigana tuwasuluhishe? Kwa maana kwamba inaweza ikatokea Waislamu wakapigana, na Waislamu wanaweza wakapigana kweli mpaka ikafikia kuuana. Maswahaba wamepigana mpaka wakauana, na ndio maana kuna baadhi ya wenzetu wanaokufurisha maswahaba, lakini Ahlu Sunna wal Jamaa wote wanakubaliana kwamba maswahaba kilichotokea kwao, kila mmoja alijitahidi na kila mmoja alijiona yuko kwenye haki na mwenzake yuko kwenye batil. Hayo yakasababisha watu wakapigana. Hapa ndipo Allah anaposema fa aslihu bainahuma. Alafu sasa migogoro haiwatoi Waislamu kwenye Uislamu wao, labda wafanye makosa ambayo yenyewe yana sifa ya kumtoa mtu katika Uislamu, lakini sio tu mgogoro kwamba Waislamu wametiana bakora msikitini, kwa hiyo kuna kundi moja Waislamu wengine makafiri. Hakuna. Na ndio maana Allah akasema wa in taifatani minal mu'minina, kumbe waumini wanaweza kupigana, waumini wanaweza wakauana. Sasa tukiyakumbuka haya, ndio tunakuja kwenye kipengele cha mwisho cha kwenye aya fa aslihu bainahuma. Hapa ndio kunakuja utatuzi wa migogoro. Vipengele vitatu hivi tukivikumbuka, swala la mgogoro likitokea halitakuwa kioja kwetu, bali hatua itakayofuata sisi ni kuangalia namna gani tunaumaliza huu mgogoro. Yaani hivi vipengele vitatu maana yake ni kwamba msikae na mgogoro mkashikwa na mgogoro mkao mkajisahau. Hapana. Mgogoro ukitokea, kumbukeni haya kwamba ndani ya Uislamu kuna ufumbuzi wa kila jambo. Uislamu umeamrisha kutatua migogoro, lakini pia Uislamu unatambua kwamba sisi ni wanadamu. Sasa likishatokea, tujipange namna tutakavyomaliza mgogoro ule ambao umeingia baina yetu. Lakini migogoro ina sababu. Kwenye hizi sababu, kila sababu moja inatakiwa tutafute ufumbuzi wa kuzuia, kwa sababu hii sababu inasababisha mgogoro. Sisi tuna mbinu gani ya kuzuia hii sababu isitokee? Kwa sababu kama tutashindwa kuizuia, mgogoro ukitokea, hakuna jingine, tunaingia moja kwa moja kwenye islah, kwenye kutatua mgogoro. Lakini kubwa sana ambalo ni la umuhimu ni kutafuta njia za kuzuia hizi sababu zinazoleta migogoro. Sababu nyingine ni sababu za kawaida sana ambazo zinaingia kwenye taaluma yetu. Sababu ya kwanza kabisa, sababu ya kwanza anasema dhuful wazi'i dini, ni kuwepo na udhaifu wa kidini. Udhaifu wa kidini. Udhaifu wa kidini maana yake nini? Sio kwamba dini inakuwa dhaifu kwa maana Uislamu labda kwa Tanzania imekuwa dhaifu. Udhaifu wa dini ya mtu ndio maana wanaita dhuful wazi'i dini. Kuna kitu ambacho kinalinda dini ya mtu isidhoofike, isiharibike ndani yake mwenyewe. Hiki kitu kikidhoofika, ndiyo dini ya mtu inakuwa imedhoofika. Sasa moja katika sababu zinazosababisha migogoro kwenye jamii yetu ni dini zetu kuwa dhaifu katika nafsi zetu. Kwa sababu dini ya mtu ikiwa dhaifu, ye haoni shida kuzusha jambo lolote popote. Hii migogoro wakati mwingine inayotokea misikitini ni mtu tu kaamua tu kwamba aliangushe, kama labda pengine alikuwa na maslahi, lakini maslahi yale anaona anayakosa, anaona afadhali tukose wote. Mtu wa namna hii ni mtu ambaye ana udhaifu kwenye dini. Maslahi labda yawe ya haramu, lakini maslahi yoyote yale yanatakiwa na Uislamu. Kwa hiyo hakuna, Uislamu haujakataza maslahi ya mtu, bora tu yasiwe ya haramu.
Sasa Muislamu kuwa anahangaika kutafuta maslahi ya nafsi yake na maslahi ya jamii yake sio dhambi. Na ili upambanie maslahi ya jamii, kwanza utaanza maslahi yako. Yule bwana wa kilimo yule nimempenda sana yule. Lazima tuwe na hela. Sasa wakati mwingine inawezekana hapo msikitini huyo mtu alikuwa ni moja katika vyanzo vyake vya kupata hela za halali, wala sio za haramu. Zikiwa za haramu hatuna mjadala, lakini pesa za halali alikuwa anazipata kupitia msikitini. Sasa maslahi haya ambayo anayapata yanaondoka. Kama mtu dini yake iko juu, atavumilia, atasema alhamdulillah, acha nitafute njia nyingine. Lakini kama dini iko chini, ndio sasa analiangusha msikitini, kwamba potelea mbali, kama ni mbwai na iwe mbwai kama tukose zote. Sasa hii ni dhufu alwazi'i dini, inasababisha migogoro kwenye jamii zetu. Inaweza ikawa msikitini, inaweza ikawa nyumbani, inaweza ikawa mtaani, inaweza ikawa popote pale. Mtu ambaye dini yake ni dhaifu anaweza kufanya lolote na wala haogopi. Yeye anachoangalia ni maslahi yake tu. Lakini mtu ambaye dini yake iko juu, pamoja na maslahi yake kuharibika, atakachokifanya yeye ni kumshukuru Allah na kutafuta njia nyingine ya kupata maslahi. Kwa hiyo hapa tunafanyaje ili kuzuia sababu hii isifanye kazi? Haya maneno sio ya kwangu peke yangu jamani. Tunafanyaje hapa? Naam Sheikh. Udhaifu wa dini tunauondoshaje? Udhaifu wa dini kwenye nyoyo za watu tunauondoshaje?
Shehe, kama unajibu tafadhali kutoa sauti, pia ukisimama itakuwa ni aula zaidi. Tunashirikishana wote. Naam.
Naam. Sheikh amesema tuuondoshe udhaifu huo wa kidini kwenye nyoyo za watu. Ni jibu sahihi. Tunauondoshaje? Sisi ndio maimamu. Tunauondoshaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imam Adam kutoka Mtwara. Namna ya kuondosha ukosefu wa dini au udhaifu wa kiimani ni kuwaelimisha wale waumini. Tunaona kwamba jukumu la imamu sio kuswalisha tu, salamu alaikum, kazi imeisha. Lazima utenge muda kuwaelimisha wale waumini wako, kitu ambacho kitapelekea kupanda kwa imani yao na huo upungufu wa dini utaondoka. Mchango wangu ni shukrani.
Jazakumullah khair. Tutosheke kwanza na hili, tutakwenda, viko vipengele vingi hapa. Sijui kama muda utanitosha, lakini Sheikh ametaja kipengele kimoja katika vipengele viwili vinavyotakiwa tuvitumie katika kuondosha udhaifu wa kiimani au udhaifu wa kidini. Ameleta tafsiri nzuri, udhaifu wa kiimani. Taalim ni sehemu moja au ni kipengele kimoja au ni njia moja ya utatuzi. Taalim yoyote ile itakuwa haiwezi kufanya kazi hii tunayozungumza hapa ya kuondosha udhaifu wa kiimani kama taalimu hiyo haitoambatana na tarbia. Kad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Angalia, ameanza wayuzakihim. Tazkia ni tarbia. Kosa kubwa tulilokuwa nalo katika misikiti yetu na madrasa zetu na vituo vyetu, tunafundisha watu, hatulei watu. Watu wanapewa tu maalumati bila kupewa malezi. Mtu anasoma mpaka anakuwa alimu mkubwa, lakini hajalelewa, huyo hawezi kuwa na imani. Ndio utamkuta mtu akisimama anamwaga aya, anamwaga hadithi, lakini ndio tatizo kubwa kwenye mtaa.
Ndiyo tatizo kubwa kwenye msikiti. Kwa sababu gani? Hakupata malezi. Maimamu na maustadhi na mashehe, kazi yetu sisi ni kusomesha na kulea, at-taalim wa tazkiya. Sio uwafundishe tu watu, unamaliza kitabu unafungua kitabu kingine, unafungua kitabu kingine, mwisho watu wameshakuwa wamehifadhi, wamenini, lakini watu hawana akhlaki hata moja, kwa sababu akhlaki hazisomwi. Ukisikia kuna somo la akhlaki, ni aya na hadithi zinazozungumzia akhlaki. Huwezi kumfundisha mtu akhlaki. Unamfundishaje akhlaki? Mtu unampa akhlaki kwa kumlea. Kwa sababu akhlaki, kwa mfano, katika akhlaki ni mtu kuzungumza kweli, si ndio? Na kuacha uongo. Haya, mfundishe kwamba aseme ukweli, mfundishe aache uongo. Unamfundishaje? Huyo anatakiwa kumlea. Mlee aseme kweli, mlee aache uongo, sio mfundishe aseme kweli. Huwezi kumfundisha mtu aseme kweli, sababu ukishamwambia as-sidqu yahdi ila albirri, walbirru yahdi ila aljanna, walkadhibu yahdi ila alfujur, walfujur yahdi. Umemaliza hapo, ndio umefundisha. Ndio atazungumza kweli huyo au ataacha uongo? Wewe sasa mwalimu unatakiwa kumlea, wewe imamu unatakiwa kumlea. Moja katika makosa makubwa sana ambayo yanafanyika na baadhi yetu, huu ndio kweli, lazima tuuseme. Wewe unafundisha watu darasani kwako uharamu wa zinaa, wanafunzi wako unawafundisha, piga aya, unapiga maelezo, unatafsiri Ibn Kathiri, unamwaga, alafu jioni unamtuma mwanafunzi akuitie msichana. Huyu mwanafunzi umemkataza zinaa kweli? Haiwezekani. Unamfundisha mwanafunzi kwamba uongo unapeleka motoni, ukweli unapeleka peponi, halafu wewe unamtuma mwanafunzi wako akadanganye kwa mtu ili upate hela. Si dakika zote tukamalizia hapa. Lakini hiki kipengele nafikiri kitahitajika maeneo mengi sana. Na huu ndio wajibu wetu sisi kama maimamu. Maimamu wengi tunajitahidi kuweka darasa misikitini. Zinafundishwa kwa Bab Majaa na Muqaddimatul Hadramia, tunazifundisha kwa maamuma wetu, kwa wanafunzi wetu, lakini tujiulizeni, tunawalea? Sisi tusiishie kwenye kufundisha, tunatakiwa tulee. Katika makosa au katika sababu zinazopelekea migogoro ni walimu, mashehe na maimamu kufanya taksir katika upande wa aqida, katika upande wa tauhidi. Tumefikia hatua maimamu na mashehe wakati mwingine wanaogopa hata kuzungumza swala la tauhidi, kwa sababu kuna watu wanasema hawa nao bwana, kila siku tauhidi, kila siku tauhidi, kila siku tauhidi, hawana maneno ya kusema. Wallahi, bila tauhidi hakuna chochote kitakachokwenda. Ikutoshe tu wewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa miaka 13, miaka yani wahai wote wa Maka kwa asilimia zaidi ya 90 unazungumzia tauhidi. Yani nusu, zaidi ya nusu ya maisha ya kidawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia tauhidi. Tena hapo ni tauhidi peke yake. Alipofika Madina, pamoja na aya za sheria kushuka, lakini bado na tauhidi nayo vile vile ilikuwa inaendelea. Tauhidi ndiyo kadhia ya Waislamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Akida lazima tuipe nafasi yake. Sheria zote zilizopo kwenye Uislamu, ziwe za uchumi, ziwe za afya, ziwe za kila kitu, zinategemea tauhidi, zinategemea akida. Zote zikiwa hazina mahusiano na akida, hazina maana yoyote.
Kama hakuna tauhidi hakuna kitu. Kama hakuna akida hakuna kitu. Kwa hiyo moja katika mambo yanayosababisha migogoro ni walimu na maimamu na mashehe kupuuzia somo la akida. Kuna mifano mingi ambayo tunapewa, mifano sahihi kabisa. Uislamu unahitaji kila kitu, lakini kuna misingi. Hivyo vitu vyote tunavyovihitaji bado vitategemea misingi. Uislamu unahitaji pesa, lazima tutafute pesa, na lazima hiyo, yani zile taaluma za zinazohusu pesa lazima tuwe nazo, lakini pamoja na tauhidi lazima ziende sambamba. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, sija mtu akasema kwamba pesa hazina maana kwa sababu tunazungumzia akida, hata siku moja. Katika maneno mazito Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomwambia Uthman, alimwambia maneno akasema, Mtume anasema la yadhurru Uthmana ma fa'ala ba'da al-yawm. Maneno haya hajaambiwa mtu mwingine yoyote. Uthmani hatodhuriwa tena na kitu chochote atakachokifanya baada ya leo. Alifanyaje Uthman? Alitoa pesa. Nakumbuka jeshi la Usra, kipindi cha ukame, kipindi cha shida, Waislamu wakalazimika lazima waende kwenda kupigana, kwa sababu kuna watu wameshaleta jeuri na wasiposhughulikiwa basi mambo yataharibika. Watu hawana kitu, watu hawana pesa, watu wako kwenye shida. Uthman akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi niko tayari. Kuna mtu mmoja alifanya makadirio, nimsikia juzi juzi hapa anasema ni zaidi ya bilioni sijui 10 sijui bilioni ngapi sio alizozitoa Uthman, ukizikadiria na leo hii kuandaa jeshi takriban zaidi ya 99% ile jeshi liliandaliwa na Uthman. Ndio Mtume akamwambia Uthman, asema la yadhuru Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Uthman hatodhuriwa tena na kitu ambacho atakifanya baada ya leo. Maneno haya hajaambiwa mtu mwingine yoyote, kaambiwa Uthman na kaambiwa kwa sababu ya alitoa pesa. Kwa hiyo tunapozungumzia tauhidi hatuzuii vitu vingine. Uislamu unakwenda una uwiano katika mambo yake. Ukichukua jambo moja ukalipandisha juu, vingine ukavidondosha, umeharibu. Kila kitu kipewe nafasi yake. Huyo Uthmani, pamoja na hayo yote, Mtume alimfundisha tauhidi, Mtume alimfundisha kuoga janaba, Mtume alimfundisha kuchukua udhu, Mtume alimfundisha Uthmani kupiga mswaki, Mtume alimfundisha Uthmani kustanji, Mtume alimfundisha kila kitu. Mtume hakusema kwamba haya mambo madogo madogo acha Uthmani anafanya mambo makubwa bwana, tuache tumwache, sio habari ya mswaki tumwache Uthmani. Hakuna. Katika Uislamu kila kitu kinapewa nafasi yake. Lakini sote tunajua nafasi ya akida. Wewe angalia tu, mtu anaingia kwenye Uislamu kwa nini? Kwa shahada. Shahada ni nini? Shahada ndio akida yenyewe. Nguzo za Uislamu tano, ya kwanza ni shahada, ni akida. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufungia miaka 13 anashughulika na akida. Ndugu zangu maimamu, mashekhi, maustadhi, tusipuuzie akida kwenye vikundi vyetu vya ujasiriamali, kwenye darasa zetu, kwenye kila kitu tunachokifanya lazima akida ipate nafasi yake. Vinginevyo migogoro haishi. Kwa nini migogoro, akida ikiwa mbovu, migogoro haitaisha? Kwa sababu kama mtu anamshirikisha Mwenyezi Mungu ataogopa kitu gani tena? Mtu ni mushriki, wewe unafikiria mtu mushriki anaogopa nini tena? Ndio anasema la dhamba ba'da al-kufri. Yaani mtu tayari ni kafiri, wewe unaogopa kwamba ataogopa dhambi gani nyingine? Ataogopa zinaa? Mtu kafiri anaogopaje zinaa? Msingi wa akida ukisimama, sheria zote zitakazokuja mtu ataziweka katika nafasi yake, kwa sababu tayari ameshaweka msingi wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sababu ya tatu, udhaifu wa elimu ya dini. Udhaifu wa elimu ya dini. Hapa mimi nataka niseme maneno machungu kidogo, naomba mnivumilie ndugu zangu. Wenzetu vijana wa Kiislamu waliosoma fani nyingine ambazo sio za dini, tunawashukuru sana namna walivyozitendea haki fani zao walizozisoma. Na kila akisimama mtu kwenye fani yake akizungumza na ndugu zake katika imani, unaona raha namna mtu anavyozungumza katika fani yake. Mmemuona ndugu yetu aliyozungumza kilimo, mmemuona ndugu yetu aliyozungumza vikoba, nafikiri kuna wengine kina shekhe wamezungumza hapa, mashehe tokea mchana. Kila mmoja akizungumza kwenye fani yake yuko vizuri. Sisi tunaosoma dini ndio ambao tuna matatizo. Fani yetu hiyo ya dini hatuisomi. Moja katika sababu za migogoro ni udhaifu wa elimu ya kisheria baina ya Waislamu. Sasa kabla hujafika kwa Waislamu, iangalie elimu ya kisheria kwetu sisi wenyewe ambao ndio mashehe, ndio maimamu, ndio maustadhi, tuna mustawa gani? Shekhe aliyozungumzia vikoba, yeye ametuambia fani yake aliyosoma, lakini kwa sababu ni kijana wa Kiislamu alipata ile misingi ya Uislamu, ambayo misingi sio elimu ya kutosha. Yaani si kwamba yeye amebobea kwenye elimu ya kisheria, lakini kaipata ile misingi ambayo kila Muislamu anatakiwa awe nayo, na kwa mujibu wa fani yake akaichukua misingi hii ambayo inaendana na fani yake, kwa sababu ndio anaweza kuielewa vizuri, akafanya kitu hiki alichokifanya. Kakuta vikoba ambavyo havifuati sheria ya Kiislamu, kavisilimisha kwa kufuata ile misingi.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Sisi ambao ndio fani yetu hii misingi aliyoitumia tunaijua. Sasa mimi nilitarajia tutakuwa na maswali mengi sana bwana wakati anazungumza katika upande wa hiyo misingi aliyoitumia. Sisi ndio wenye fani. Wewe shekhe leo hapo ukisimama ukizungumza masuala ya kiuchumi, hao hawakuachi. Kwa sababu fani yao watakuuliza, watakuhoji, shekhe hapo mbona umesema hivi, hapo kuna kipengele. Sisi mbona hatuulizi? Mbona sisi hatuonyeshi kwamba hii misingi ndio fani yetu? Tuna udhaifu. Huu ni ukweli ambao ni mchungu. Tuna udhaifu katika fani ambayo sisi wenyewe ndio ambayo tunaitwa kwamba tumebobea. Tuna udhaifu nayo. Sasa udhaifu wa elimu ya kisheria ni moja katika mambo yanayosababisha mizozo kwenye jamii yetu. Na ndio maana unakuta misikitini migogoro inaanzia misikitini. Kwa sababu gani inaanzia misikitini? Sisi wenyewe sababu za migogoro tunazo, kwa sababu tuna udhaifu wa elimu ya kisheria. Kwa hiyo tunaanza sisi wenyewe migogoro. Sasa ukishuka kwa Waislamu huku ndio usiseme. Na ukiangalia watu mambo mbalimbali ya ikhtilafu haya ambayo tunayazungumza ambayo yanaleta mizozo, ukiangalia watu wanavyozungumza utauona huu udhaifu wa elimu ya kisheria. Unauona wazi wazi kwamba huyu asingezungumza hivi, huyu ni mdhaifu. Tuna kazi ya kupandisha viwango vyetu vya elimu. Tuna tabia watu wanaosoma dini, akishamaliza thanawi yake, kamaliza sijui kulia yake, akimaliza ndio amemaliza, hana tena kitu kipya cha kujiongeza. Elimu jamani inaongeza kila siku, vinazaliwa vitu vipya kila siku, miamala inakuja. Leo kumezuka sijui sukuk za Kiislamu, kumezuka sijui vitu gani. Hivi vitu ni vya kisheria, tunatakiwa sisi tuvijue. Sasa wenzetu ambao wamesoma uchumi wa Kiislamu wanaichukua ile misingi, Wanakwenda kusilimisha kwa sababu hizo sukuk kuna kitu kwenye lugha ya kisheria sisi tunaita sanad, ambazo ni hizi ni sukuk lakini za riba, zinaitwaje zile? Hati nini? Hati fungane. Fungane. Hizo hati fungane ndio hizi zinaitwa sukuk katika Uislamu. Sasa kuna misingi yake ya kisheria inayofanya zile hati fungane zikawa za Kiislamu, ndio zinaitwa sukuk. Sasa ndugu zetu ndio wanachukua ile misingi wanaipeleka kule kwenye zile hati fungane, wanasilimisha, wanatuletea. Sisi ndio tunatakiwa tuhoji, sisi tunatakiwa tujiridhishe kwamba hii misingi imetumika ipasavyo. Na ndio maana angalia misingi ya kisheria ilivyowekwa. Benki ina wataalamu wa fedha, tena wamepata misingi ya kisheria ya Kiislamu ili kutengeneza bidhaa za Kiislamu, lakini lazima kuwe na kamati ya mashehe kupitia vile walivyotengeneza wao. Kwa sababu gani? Hawa hawajabobea huko, hawa wamepata misingi inayowawezesha kufanya vile vitu vinavyotakiwa katika fani yao. Halafu sasa shekhe apelekee aseme, he, sawa, hapa umepatia bwana, endelea. Sisi wenyewe ambao tunatakiwa tuseme hapa umepatia, hatujui tunafanyaje? Ndio tunazusha migogoro. Ukisikia huko mitaani watu wasema hakuna benki za Kiislamu bwana, hakuna miamala ya Kiislamu bwana, kwa sababu tuna udhaifu wa elimu ya kisheria. Kwa hiyo tunakimbilia kwenye kuharamisha tu. Sisi tunaona kuharamisha ndio ucha Mungu. Kila kitu haramu, kila kitu haramu, kila kitu haramu. Lakini tu wadhaifu. Muda bado upo? Bado kidogo eh? Katika mambo yanayosababisha migogoro ni kuzifanya mila na desturi kwamba ndio vitu vinavyohukumu mambo yetu. Waislamu kama walivyo watu wengine, Waislamu ni wanadamu, wana mila na desturi ndani ya makabila yao. Lakini Muislamu hatawaliwi na mila na desturi. Muislamu mila, desturi, sio kitu chochote kile kinapimwa kwenye misingi ya sheria ya Kiislamu. Kitakachokubaliwa tunaendelea nacho, kitakachokataliwa tunakiacha. Sasa moja katika mambo yanayoleta migogoro ni Waislamu nao kufanya kwamba mila na desturi ndiyo hakimu wao. Yaani kitu ambacho ni cha mila, kitu ambacho ni cha desturi yake, mtu hayuko tayari kukiacha na wala asikii maneno ya mtu. Migogoro inayotokea kwenye ndoa leo za Waislamu mingi inasababishwa tu na mila na desturi. Uta mtu anakataliwa kuoa, hakuna sababu ya kisheria, lakini tu ni mila tu na desturi kwamba huyo hafanani na sisi. Wallahi ndugu zangu, kuna wanawake wanahangaika sana, watu wanapata shida sana. Fikiri nyinyi mtakuwa mnayapata maswali mengi ya wanawake jinsi wanavyodhalilika. Anataka kuolewa, familia haitaki, kwa nini uolewe na huyo? Sababu nini? Mila zao tu, mila tu. Kwa hiyo mila ndio imekuwa hakimu kwa Waislamu. Migogoro inaingia pia, moja katika sababu ni mila na kuendekeza mila na desturi zetu za makabila. Naenda mwisho mwisho. Katika vitu ambavyo vinasababisha migogoro ni pale mashehe, waalimu na maimamu kupuuzia kutatua migogoro ikiwa midogo, wakaiacha mpaka ikawa mikubwa. Mgogoro unaanza, imamu unauona, alafu unanyamaza, unasubiri uwe mkubwa, alafu ndio sasa. Ukishakuwa mkubwa, utatuzi wake pia unakuwa mzito. Kwa hiyo maimamu tunatakiwa migogoro pale pale mwanzo ukianza tu, kwanza inatakiwa imamu uwe Uwe makini, yani wewe uwe unanusa migogoro na zile harufu ya migogoro. Ukishaona tu hapa kuna harufu ya mgogoro, haraka ufanyie kazi, haraka sana. Usiusubiri ukatokea, na kama umetokea usiusubiri ukawa mkubwa. Lakini vitu vingine au sababu nyingine ni alghazwu alfikri wal akhlaqi lilmuslimin au ala almuslimin. Hii ghazwu alfikri ni pana sana. Vita vya kifikra. Vita vya kifikra vinatuumiza sana na vinatuzalishia migogoro mingi sana. Waislamu tunapigwa vita, na vita vyenyewe afadhali angekuwa mtu anakuja na mapanga anatuua, lakini watu wanatupiga vita kwenye akili zetu. Tunavurugwa tu kiakili, sisi wenyewe tunakubali kuvurugana baada ya kuvurugwa akili zetu. Tuweni makini sana. Na wakati mwingine wanaokuwa mawakala wa hivi vita ni sisi sisi wenyewe. Anakuja kijana wa Kiislamu ameshaoshwa ubongo huko, anakuja ashapigwa vita, yeye ameshamalizwa, anakuja anatuingizia na sisi. Sasa lazima tuwe makini sana, na umakini wetu unarudi kule kule kwenye kipengele cha kwanza cha taalim na tarbia, na ndio sababu inayofuata. Moja katika sababu zinazosababisha migogoro ni watu kupuuzia swala la tarbia, swala la malezi. Malezi yakikosekana kwenye jamii, basi migogoro itatokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tujue kwanza malezi sio lazima watoto. Malezi hata mtu wa miaka 60 unamlea, na sisi ndo kazi yetu kulea watu wazima. Yaani sisi maimamu, mashehe, sisi kazi yetu kulea watu wazima ili wao wakawalea watoto wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatengeneza maswahaba wa Makka alipokuwa Makka pale, kina Umar, kina Uthmani, kina nani. Wenyewe hawa walikuwa hawaelewani, vita vilikuwa haviishi. Madina kule Aus na Khazraj walikuwa wanapigana kila siku, lakini Mtume kawatengeneza kwanza hawa Maka. Madina kule kapeleka wajumbe kina Mus'ab, wakafanya kazi kidogo, wakaanza msingi. Mtume alivyoingia tu Maka, alivyoingia tu Madina, katika yale mambo ya mwanzo mwanzo aliyoyafanya ilikuwa kuna kujenga msikiti, kuna kuandika mkataba wa Madina, lakini kulikuwa na swala la kutengeneza udugu kati kwanza ya Aus na Khazraj wenyewe, wenyeji kwanza wakae kitu kimoja. Halafu Mtume akaunganisha sasa kati ya Muhajirin na Ansar. Alafu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Watu wa Maka wamekuja wenyewe, sio kabila moja, wanatoka tu mji mmoja, lakini sio kabila moja. Malezi yanaonyesha kwamba hawa watu watajuana kwa makabila. Mtume akawaita Muhajirin, kavunja habari ya huyu ni Tamimi, huyu sijui nani, huyu sijui nani, wote wakaitwa Muhajirin. Watu wa Maka Muhajirin, watu wa Madina ambao ni Aus na Khazraj wakaitwa Ansar. Vunja kabisa habari ya Aus na Khazraj. Kwa hiyo kuna makundi mawili, kuna kundi la Muhajirin na kundi la Ansar. Hakuna tena habari nyingine hapa. Hapa Mtume anawalea hawa watu, halafu akawaunganisha, kaunganisha makundi mawili sasa, kwamba nyinyi ni Waislamu, Muhajirin na Ansar, nyinyi ni ndugu. Udugu ambao wanasema wataalamu kwamba haujawahi kutokea na wala hatutarajii kwamba utatokea tena. Udugu wa mtu kugawa mali za kwake akampa ndugu yake ambaye hajazaliwa naye, uliona wapi? Kwamba bwana fulani na fulani nyinyi kuanzia leo ndugu. Mtume aliunganisha watu wawili wawili, wa Muhajirin na Ansari mmoja, nyinyi ndugu. Nyinyi wewe fulani na fulani ndugu, wewe fulani na fulani ndugu, Muhajirin na Ansar. Ansar kwa sababu watu wa Maka wamekuja, wameacha mali zao, wameacha kila kitu. Anamwambia ndugu yangu, mali zangu hizi hapa, pasu kwa pasu.
Kwako wengine wakwambia bana, wewe umekuja mke umenyang'anywa huko, mimi na wake watatu wale pale, chagua ambaye unamuona wewe amekupendezea, mimi nimpe talaka akae eda umalize uoe. Udugu aliotengeneza Mtume ulifikia hapo. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani alibweteka? Hajabweteka. Siku moja ilitokea tofauti, mgogoro ulitokea baina ya Muhajirin na Ansar. Kijana mmoja katika Muhajirin aligombana na kijana wa Kiansar, wakavurugana kidogo. Yule ambaye anatoka kwa Muhajirin alipiga kelele akasema ya lal Muhajirin, na huyu naye akapiga kelele ya lal Ansar. Mtume aliposikia maneno hayo, Mtume anasema alitoka na buruza nguo. Mtume analea, hapuuzii jambo. Mtume ametoka anawaambia, afa bidaa wal jahiliya wa ana baina adhhurikum, mnaitana majina ya kikafiri, mimi bado niko hai sijafa. Kwa sababu Muhajirin Mtume katoa yeye na Ansari kalitoa, mbona sasa anasema ya kikafiri? Muktadha yalivyotumika hayakutumika Kiislamu. Kwa hiyo Mtume bado aliendelea na swala la tarbia mpaka Mtume anaingia kaburini. Na Mtume alilea katika nyanja zote zile tulizoanza kuzungumza kuanzia kule mwanzo, kwenye akida, kwenye nini, kwenye zote. Mtume anasema maneno yake ya mwisho mwisho, yuko kwenye kitanda, kwenye sakaratul maut, anawatahadharisha watu kujengea makaburi. Laana Allahu alyahuda wan-nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Mtume yuko kwenye firashi maut, anawalea maswahaba wake katika aqida. Allahumma la taj'al qabri ida. Mtume anaomba, lakini maombi haya anayafanya makusudi, maswahaba wanasikia, bado yuko kwenye malezi. Ndugu zangu, mimi naomba nisiende mbali sana, lakini niishie kwenye kipengele hiki, tarbia, malezi, malezi, malezi. Sisi ni waleaji, sisi sio waswalishaji tu peke yake. Ukitoa salamu, salamu alaikum, salamu alaikum, safari unaongeza kwa nyumbani. Hapana, lazima sisi tulee, na tusipolea tujiandae kutatua migogoro kila siku, kwa sababu hawa unaowaswalisha kama hutawalea, hawa ndio watakuwa vyanzo vya migogoro msikitini hapo kila siku na kwenye jamii. Lazima watu tuwalee, hata kama mtu mzima ana miaka 60 lazima umlee. Mfundishe safina, lakini umlee. Na kulea, njia bora kuliko zote za malezi ni uswatun hasana. Lazima wewe imamu, lazima wewe shekhe uwe kiigizo kizuri. Uwafundishe watu kwa kukuangalia wewe. Yale maneno kwamba fuateni ninayosema, msifuate ninayofanya, tuyaacheni, si maneno ya kweli. Wewe unawafundisha watu kwamba wakasalimie wagonjwa, unawafundisha hadithi za Mtume, alafu wewe maamuma wako anaumwa hapo nyumba ya tatu mpaka anapona anarudi msikitini, hata siku moja hujaenda kumsalimia. Huyo mtu unamlea kwenda aende akaangalia wagonjwa? Na ndio mashehe zetu sasa hivi walivyo. Unaweza ukawa na shekhe wako unamtumikia, unamhudumia, lakini unaweza ukaumwa mwezi mzima, wallahi shekhe hata siku moja hawezi kuja. Halafu kwenye mimbari tu unazungumza sana. Wale wataalamu hawa kina Sheikh Seif wanatuambia maneno na vitendo, vitendo vinaeleweka sana kuliko maneno. Na kama huamini, leo ukirudi nyumbani baada ya mkutano huu, muite mtoto wako tena, vizia hasa pawe na watu wengine, pawe na wageni na nini, mwambie mwanao, We njoo kaa hapa, alafu unamtingishia kichwa hivi huku umekasirika, uone kama mtoto wako atakuja kukaa ama ataondoka. Yaani maneno unamwambia njoo kae, uko na wageni wako unamwambia njoo njoo kaa hapa, alafu unamwambia wallahi hawezi kuja kukaa, ataondoka. Kwa nini wakati umemwambia kwa maneno? Maneno hayaeleweki zaidi kuliko vitendo. Tulee watu kwa vitendo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Muharram Mwaita. Wallahi mada hii ni nzuri na muhimu sana. Nilikuwa